Kila taifa lililopiga hatua kimaendeleo duniani, basi jua ya kwamba wapo watu ambao walipigania usiku na mchana ili kuhakikisha taifa linapiga hatua. Wapo watu ambao tayari wamekwisha kujivisha vazi la kizalendo ili mradi nchi isonge. Ubunifu mzuri wa mama akabuni usemi wenye viwango vya uchumi wa kati kwenda uchumi wa juu kwa kusema kazi na iendelee, akimaanisha lazima watu wanapaswa kuendelea kupiga kazi. Hongera zako mama, hakika unaupiga mwingi. Nani leo hii angekuja na usemi wa kazi iendelee? Wengine walibeza na wengine waliendelea kusifia kile ulichokiamini. Maendeleo haya tunayaona leo hii yanatokana na jitihada kubwa katika kusimamia sheria za nchi pamoja na ukusanyaji wa kodi. Nchi yetu inafanya shughuli nyingi za kimaendeleo ambazo zinatokana na kodi mbalimbali zinazotozwa na serikali. Moja ya kodi hizo ni ya pango la ardhi. Kodi hii ambayo inamtaka kila anayemiliki ardhi au kipande cha ardhi anapaswa kulipa kodi. Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maendeleo na Makazi chini ya Waziri Angeline Mabula ndiyo yenye mamlaka ya kusimamia na kurasimisha na kuendeleza makazi au eneo lolote kadiri wanavyoona inafaa, na wanayo mamlaka ya kisheria ya kufuatilia na kukumbusha mwananchi kiasi ambacho anachotakiwa kulipa. Wizara hii ya Ardhi, Nyumba, Maendeleo na Makazi imeandaa na inatekeleza mpango maalum wa ilani ya kodi kupitia kitengo cha kodi na kuhakikisha inawakumbusha wananchi wote wanaomiliki ardhi, ikiwa ni ardhi, viwanja, kulipa kodi kwa hiari kama sheria ardhi inavyomtaka kila mwananchi anayemiliki ardhi kufanya hivyo. Je, wizara imerahisisha njia za ulipaji wa kodi? Denisi Masami ni mkuu wa kitengo cha kodi kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maendeleo na Makazi, anaeleza.
Ni kwamba wizara yetu ina kazi kubwa ya kupanga, kupima na kumilikisha. Lakini pia jukumu jingine ni kukusanya maduhuli yanayotokana na shughuli katika sekta ya ardhi. Kwa wizara ina wajibu wa kukusanya kodi ya pango la ardhi kila mwaka. Na hii kodi ya pango la ardhi inatokana na dhana kwamba ardhi yote ni mali ya umma, iko chini ya Mheshimiwa Rais kama mdhamini kwa niaba ya wananchi wote. Kwa hiyo kila mtu aliye na kipande cha ardhi kimsingi ni mpangaji wa ardhi ya umma, na hivyo anawajibika kulipa kodi ya pango la ardhi. Tunaendesha kampeni maalum ya kuhamasisha wananchi wote kulipa kodi ya pango la ardhi. Na moja ya kazi tunayoifanya ni kutoa elimu kwa wananchi namna ya kulipa kodi ya pango la ardhi na kuambia ambavyo wizara imejipanga na imeendelea kuboresha miundombinu ya ulipaji wa kodi ya pango la ardhi. Kwa hivi karibuni ulipaji wa kodi ya pango la ardhi umerahisika sana. Zoezi la ulipaji wa kodi ya pango ni rafiki kuliko ilivyokuwa zamani. Zamani mwananchi alilazimika kufika kwenye ofisi zetu apate assessment kwa maana ya makadirio, aende benki kulipa, arudi tena ofisini kwetu kuchukua stakabadhi ya malipo. Lakini sasa hivi anaweza kufanya makadirio mwenyewe nyumbani kwa kupitia simu yake ya kiganjani, anaweza kulipa kupitia mitandao ya kijamii, mitandao ya simu kwa mfano Tigo, M-Pesa, Tigo Pesa, na baada ya hapo anapata risiti ya kielektroniki na taarifa zinaushwa katika kumbukumbu zetu. Kwa hiyo sisi rai yetu kwa wananchi ni kwamba sasa waanze kutumia mbinu ya kielektroniki ya ulipaji wa kodi ya pango la ardhi. Kodi hii ni rafiki. Lakini pia muhimu kuliko yote pia ni kutoa elimu ya kuonyesha tofauti iliyopo kati ya kodi ya pango na kodi ya majengo.
Ndugu mtazamaji wa RSM Media, hata hivyo kila mkoa umepangiwa kiwango cha ukusanyaji wa kodi. Mathalan, jiji la Dodoma limepangiwa kukusanya kodi ya pango la ardhi pamoja na ada nyingine zinazotokana na umilikishwaji wa ardhi kiasi cha shilingi bilioni 14. Leotaro Shoni, afisa ardhi na mratibu wa kodi za ardhi mkoa wa Dodoma, hapa anaeleza mpango wa mkoa katika ukusanyaji wa kodi.
Sasa mpaka kufikia kipindi hiki cha mwezi wa 4 bado tuko nyuma sana kimkoa, kwa maana kwamba tumekusanya mpaka sasa hivi bilioni 8 kama na pointi moja hivi, kiwango ambacho ni kidogo sana kulingana na lengo ambalo tumepangiwa kimkoa la kukusanya bilioni 14. Kwa hivyo tumeanzisha kampeni maalum na muhimu ya kuwakumbusha wananchi wetu wote wanaomiliki ardhi, ikiwa ni viwanja na mashamba kwenye mkoa wetu wa Dodoma, kwa halmashauri zote 8 za mkoa wa Dodoma, kwamba wizara inawakumbusha kulipa kodi ya pango la ardhi kwa wakati na kwa hiari. Lakini kuna baadhi ya wananchi ambao bado zoezi hili hawajalitambua vizuri, na ndio maana tumeanzisha hii kampeni ya kuwatembelea nyumba kwa nyumba na kusambaza ilani za madai ya kodi.
Iwapo wadaiwa ambao watakaokaidi kulipa kodi kwa wakati licha ya kukumbushwa na bado hawakutekeleza agizo hilo, je, ni hatua gani zitakazochukuliwa dhidi yao?
Ilani hii iko kisheria, inasimamiwa na sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 1999 na inahusika pale ambapo mwananchi ameshindwa kutekeleza jukumu lake la kulipa kodi kwa wakati. Hivyo inaenda ilani ya kumtahadharisha kwamba sasa serikali inamtaka alipe kodi hiyo ndani ya siku 14, na asipotekeleza sharti hilo basi tutachukua hatua zingine ikiwa ni pamoja na kuwafikisha mahakamani, na mahakama itatoa maamuzi ikiwa ni pamoja labda na kutaifisha mali, kushikilia mali zao mpaka ambapo watatulipa kodi zetu. Kwa hivyo lengo la hii ilani ni pale ambapo mwananchi ameshindwa kutii sheria bila shuruti. Na utii wa sheria bila shuruti kwa sheria zetu za ardhi zinasema ardhi ya pango la ardhi inalipwa kila mwezi wa 7 wa kila mwaka mpaka mwezi wa Disemba wa kila mwaka. Kwa hiyo kipindi hicho ni kipindi cha hiari cha kulipa kodi ya pango la ardhi. Ukivuka kipindi hicho cha mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 12, inapoanza mwezi Januari, basi kodi hiyo inatozwa pamoja na adhabu. Maana yake itakuwepo kodi ya mwaka pamoja na adhabu yake. Na pale ambapo mwananchi huyo bado anakuwa haitekelezi kwa kulipa kodi hiyo, tunachukua hatua ziada sasa ambayo ni pamoja na kuwasambazia hizi ilani za madai. Kwa hiyo sasa hivi tunaendelea na hili zoezi kwa halmashauri zote za mkoa wa Dodoma kusambaza ilani za madai na kuwataka wananchi wote wanaomiliki ardhi mkoa wa Dodoma, iwe ni viwanja au mashamba, wao wamelipia kodi zao. Na baada ya hizo siku zilizowekwa kisheria ambazo ni siku 14 za kulipa kodi kwa hiari, kitakachofuata sasa ni hatua nyingine ikiwa ni pamoja na kuwapeleka mahakamani. Tunajua serikali yetu ni sikivu na inaongoza wananchi wake kwa njia ya usikivu. Kwa hiyo hatutarajii tuwapeleke wananchi mahakamani. Hivyo ilani hii pamoja na kwamba ni ya kisheria, lakini lengo letu ni kuwakumbusha tu wananchi, sasa ukishaipata ilani ufike ofisi ya ardhi. Aidha unaweza kwenda pale kwa halmashauri ya jiji la Dodoma, unaweza kwenda pale halmashauri ya jiji la Dodoma zamani CDA, au ukaje ofisi ya ardhi ya mkoa wa Dodoma ambapo ipo karibu na hospitali ya Makole au maktaba, ukafanyiwa assessment na ukaweza kulipa kodi yako kama ambavyo unadaiwa. Vile vile kwa wale wananchi ambao wana madeni makubwa, japo ukishavunja sheria ya kulipa kodi kwa hiari, tunakutaka uilipe kodi yote kwa wakati, lakini serikali imeweka nafasi ya mwananchi ambaye kodi yake kama ni kubwa kiasi fulani afike kwenye ofisi zetu na kuomba kulipa kodi hiyo kwa awamu. Unaweza ukawa unadaiwa 500,000 ukaomba kulipa kwa awamu tatu ili umalize deni hilo, kutokana na hali yetu ya kiuchumi sio nzuri sana.
RSM Media ilifunga safari hadi Maungu, kata ya Kizota, mkoani Dodoma kwa ajili ya kushuhudia wananchi wakikumbushwa kulipa kodi sambamba na kupatiwa elimu juu ya ulipaji wa kodi. Je, ni kipi walichokisema?
Jina langu mimi naitwa Elia Kudra Juma, ni mkazi wa Mahungu. Lakini mimi nishukuru kwa zoezi hili ambalo limenifikia. Mwanzoni kwa kweli tulikuwa tufahamu kuhusu zoezi hili. Wengi tulikuwa tunajua kwamba tukishanunua kiwanja unajenga, biashara inakuwa imeishia hapo, kwamba unaishi kwamba nyumba ni ya kwako. Lakini vivyo naomba tutambue kwamba tunapokuwa umenunua kiwanja na kujenga nyumba tayari sio kwamba ndo tayari sasa umemiliki, kwamba wewe ndo tayari kila kitu. Kuna vitu ambavyo vinaendelea. Kwa hiyo kodi ya ardhi ni kodi ya muhimu sana ambayo watu wengi tulikuwa hatuijui. Kwa hiyo sasa hivi tumefafanuliwa na tumeelewa jinsi gani ya kuilipa hiyo kodi. Kwa hiyo kitu kikubwa nachoomba kwamba kwa zoezi hili kwa upande huku ambao tunaishi sisi ambao ni wa Mahungu, naomba wakazi wote wa Mahungu kwamba watambue kwamba watu ni watu ambao ni halali wametoka ardhi kwa ajili ya zoezi hilo. Kwa hiyo kama tutakuwa na maswali mengi tuwaulize zaidi ili tuweze kupata ufahamu zaidi.
Kwa majina naitwa Margaret Josefu, ni mkazi wa Maungu, nafahamika zaidi kwa jina la Mama Janet. Nimefurahi sana kutembelewa na Wizara ya Ardhi. Nilikuwa sijui maana ya kulipa kodi ya pango na ardhi, kumbe kuna tofauti kati ya kodi ya ardhi na kodi ya pango. Kwa hiyo nimefurahi sana kupata elimu ya leo. Ndio, niko tayari kushirikiana na niko tayari kulipa kodi ya pango, na wenzangu na washauri pia waweze kulipia kodi ya ardhi na ya pango.
Mimi naitwa Rufa Musa Nzumbi. Nashukuru kwa kupata hii invoice, nilikuwa sifahamu. Nitalipa kwa muda unaohitajika. Mimi sina la kuambia isipokuwa tu cha muhimu ni kulipa bili inapokuja.
Kila unaposafiri kwenda safari na ukafika salama katika safari yako, iwe kwa gari au kwa ndege au usafiri wowote ule, yupo mwongozaji wa hiyo safari. Katika safari yetu, wenyeji wetu walikuwa ni maafisa wa ardhi. Wao walitueleza kile walichokikuta na kukiona kutoka kwa wananchi.
Kwa jina naitwa Omari Bakari Maraja, surveyor. Kama wizara imechagua kwa ajili ya kuanza hili zoezi kwa ajili ya kuonyesha viwanja, na tumeanzia Nkuhungu, Ndachi, sasa hivi tuko Mahungu. Mimi naambia tu kama watu wa ushirikiano.
Kwa majina naitwa Ivon Lucas. Tumetokea ofisi za ardhi mkoa. Tumekuja huku kwa lengo la kuwakumbusha wananchi kuhusu kulipia pango la ardhi, ambapo kuna karatasi tunazisambaza ambapo linaonyesha deni la mtu anapodaiwa, mwaka wa mwisho kulipia, na pia tunawapa elimu kwamba wanatakiwa kulipia pango la ardhi maybe kila baada ya mwaka mmoja, na kila barua ya mtu ina contain kiwango anachotakiwa kulipia kwa mwaka. Changamoto tunazokutana nazo, wananchi wanashindwa kuelewa. Mwingine anasema ni saini ili ukanifunge, wakati hizi barua ni kuwaletea tu kwa ajili ya kuwakumbusha, ili wananchi wengine wanakuwa ni wabishi, wanakataa. Kwa hiyo hatua tunazochukua, unabandika pale ili mhusika atakapofika ataiona.
Kwa jina naitwa Ndaki Mazemle, ni mmoja kati ya maafisa kutoka ofisi ya ardhi mkoa wa Dodoma. Tunahusika katika usambazaji wa ilani ya kudai kodi ya ardhi katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Dodoma. Zoezi hili ni endelevu kwa mkoa mzima wa Dodoma. Tunawaomba tu wananchi kwamba tunapokuwa tunapita katika maeneo yao wawe tayari kwa ajili ya kupokea hizi ilani. Hizi ilani zinawakumbusha wananchi kulipa kodi. Kuna wengine hawajalipa kodi kwa muda mrefu. Kwa hiyo unapokuwa unapata ilani kama hii inakusaidia wewe kujua kiwango cha kodi unaodaiwa katika ardhi yako, kuondoa usumbufu. Maana kwa watu ambao watalipa kabisa, serikali inaweza kuwafikisha mahakamani au kuwanyang'anya kiwanja chao. Kwa hiyo kuepusha usumbufu ni wananchi kujitokeza, wananchi kuwa na mwitikio katika zoezi hili ili kuondoa usumbufu.
Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Tunawashukuru nyote kwa namna moja ama nyingine mlioshiriki katika kufanikisha makala hii. Kwa kipekee tunaishukuru Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maendeleo na Makazi kupitia kitengo cha kodi. Kwa pamoja tunasema asanteni sana. Hadi wakati mwingine, msimuliaji wako naitwa Rahim Shaban, nasema kazi na iendelee.